Hii ni TanAfrica TV na sauti unayosikia ni ya Simon Mzwanda, na hapa tunakuletea duru za kisiasa katika uwanda wa kimataifa. Moja kwa moja tunaanzia na taifa la Marekani. Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha Republican, ndugu Donald Trump amefanya mahojiano ya takribani masaa 3. Joe Rogan yeye ndiye aliyekuwa akiongoza mahojiano hayo. Katika mahojiano hayo, ndugu Donald Trump alifunguka mambo mengi sana, lakini kubwa ni yale anayoyaita kama majuto wakati alipokuwa akihudumu kama rais wa taifa hilo la Marekani. Kipindi cha kuanzia mwaka 2017 mpaka 2021, Donald Trump alikuwa akiongoza Marekani katika kiti cha urais, na hapo makosa kadhaa aliyoyataja aliyoyafanya ni pamoja na kuwa na watu ambao hakutakiwa kuwa nao katika serikali yake. Trump alielezea kuzitaja sifa za watu hao ikiwa ni pamoja na kuwa na watu ambao wenye ushawishi na kuingilia masuala ya ndani ya mataifa mengine, jambo ambalo halikuwa kipaumbele katika swala zima la uongozi wa Donald Trump. John Kelly aliyekuwa ni mkuu wa wafanyakazi katika kitengo hiki cha ikulu ya Marekani, yani White House, alitajwa kuwa sio mtu mwaminifu aliyezitangaza vibaya sera za nje za taifa la Marekani, yani ikiwa ni pamoja na kuingilia masuala ya ndani ya mataifa mengine. Wakati hayo yakiendelea, aliyewahi kuwa mshauri wa mambo ya usalama ya kitaifa ya Marekani aliyejulikana kwa jina la John Bolton, Trump alimtaja ndugu John Bolton kama mpumbavu wakati fulani, lakini wakati fulani alikuwa anaonekana ni kama mtu mwenye utimamu, ingawa na yeye alimweka kwenye kundi la watu wasiofaa. Ndugu Donald Trump alienda mbali zaidi kwa kusema ya kwamba kila alipokuwa akijihusisha na mikutano na mataifa mengine, walipokuwa wakimuona mtu huyu, wengi walidhani ya kwamba Trump anakwenda vitani muda wowote kuanzia wakati huo walipokuwa wamekutana, jambo ambalo halikuwa mujarabu sana kwa ndugu Donald Trump. Na sasa tunahamia katika taifa la Ukraine. Ndoto kubwa na ya muda mrefu iliyokuwa ikiotwa na ndugu Vladimir Zelensky, yaani ndoto ya kuwa na kiu ya kuiondoa kabisa nchi ya Urusi katika ramani ya ulimwengu, ndoto hiyo inaonekana kugonga mwamba. Ndugu Zelensky alikaririwa na chombo kimoja cha habari alipokuwa akisema ya kwamba mipango aliyokuwa ameipanga ilikuwa ni madhubuti. Laiti kama ingelifanikiwa, basi angeweza kuiondoa Urusi katika uso wa dunia kwa masaa machache tu. Zelensky, ambapo anguko lake hilo la kushindwa kuisambaratisha Urusi, ametupia lawama za moja kwa moja nchi za Magharibi ambapo zimeshindwa kuunga mkono juhudi zake za kufanikisha mpango wake huo. Miongoni mwa mipango aliyokuwa nayo ndugu Zelensky katika kuhakikisha anaifutilia mbali nchi ya Urusi ni pamoja na kupata mwaliko wa mapema kujiunga na nchi za Umoja wa Ulaya zinazounda umoja wa kujihami wa mataifa hayo bila kuzingatia hali ya kisiasa ya taifa la Ukraine. Kwa sasa umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO umepata katibu mkuu mpya anayejulikana kwa jina la Mark Rutte. Alielezea waziwazi jinsi ya ambavyo mataifa takriban saba yaliyokataa mpango mzima wa taifa la Ukraine kujiunga na umoja huo, akitaja mataifa hayo, moja ya mataifa hayo likiwa ni pamoja na taifa la Ujerumani. Mark Rutte aliendelea kutoa maelezo yake na huku akionyesha waziwazi kwamba Ukraine inaweza kujiunga baadaye katika siku za usoni wakati hali itakapokuwa imetulia. Ndugu Mark Rutte naye alienda mbali zaidi kwa kutanabaisha wazi ya kwamba kazi hiyo haifanyi yeye peke yake, na yeye yuko pale amechaguliwa na yako mambo ambayo anapangiwa na aliyopewa kipaumbele katika kuweza kuyatekeleza. Kwa mustakabali huo, ni wazi ndoto ya taifa la Ukraine kujiunga na umoja wa nchi za kujihami wa NATO imeyeyuka rasmi. Mpango wake ama mkakati wake wa pili, ndugu Zelensky katika kuhakikisha anaibuka kidedea katika vita dhidi ya taifa la Urusi ilikuwa ni pamoja na kupata ruhusa ya kutumia makombora ya masafa marefu. Ikiwa kama mpango wake huo ungefanikiwa, basi nchi ya Ukraine ingeweza kuibuka kidedea katika mapigano hayo dhidi ya taifa la Urusi. Kimya mkubwa uliotawala kati ya taifa la Uingereza na Marekani katika kuhakikisha wanaidhinisha silaha hizo umeendelea kumpatia mashaka ndugu Zelensky, jambo ambalo anaweza kuona ya kwamba huenda mpango huo nao unaweza usifanikiwe kwa kiwango kikubwa sana, jambo ambalo limeweza kuongeza wasiwasi wa jinsi gani taifa la Ukraine litaweza kukabiliana na taifa la Urusi katika siku za usoni. Na sasa tunageukia katika ukanda wa Mashariki ya Kati, na hapa tunakutana na taifa la Israel. Kufuatia shambulio la Israel lililofanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya asubuhi, shambulizi ambalo lilielekea katika taifa la Iran limesababisha uharibifu mdogo, lakini huku karibia asilimia 95 ya makombora ya taifa ya Israel yaliweza kudunguliwa na mtambo wa kujihami wa taifa la Iran. Vyombo vya habari vya taifa la Iran vimeripoti vifo vya watu watatu na hakuna uharibifu mkubwa uliofanyika. Jumamosi hiyo ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 2024 mnamo majira ya saa 8 mchana, jeshi la Israel lilifanikiwa kudungua ndege mbili zisizokuwa na rubani zilizosadikiwa kurushwa na kundi la Hizbullah. Makombora kadhaa yalionekana kutoa maeneo mbalimbali ya taifa la Israel yakionekana ama kusadikiwa makombora hayo yakiwa yamerushwa na kundi la Hizbullah. Mpaka TanAfrica inakwenda mitamboni, ilikuwa bado haijapata idadi kamili ya uharibifu uliofanyika na hasara iliyosababishwa na mashambulizi hayo yaliyotokana na kundi la Hizbullah. Na kufikia hapa basi, katika duru za ulimwengu wa siasa hatuna la ziada. Je, nini maoni yako? Tafadhali usiache kuandika comment na sisi tutaendelea kukuhabarisha kila itwapo leo. Simon Mzwanda, TanAfrica TV. Uhuru Convention ndiyo ni siku ya uhuru. Jumuiya ya Watanzania Birmingham kwa kushirikiana na Jumuiya Kuu ya Watanzania Uingereza ATUK wanayo furaha kubwa kukualika kwenye tukio kubwa na la kihistoria hapa Birmingham, kuanzia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati mpaka Afrika nzima na duniani. Hii siyo ya kukosa wewe. Tujumuike hapa tarehe 7 mwezi wa 12 2024, The Legacy Center of Excellence, 144 Potters Lane, Birmingham, B6 4W. Milango itafunguliwa kuanzia majira ya saa 5 asubuhi, na hapa tutapata fursa ya kukutana na wafanyabiashara pamoja na kuona maonyesho mbalimbali, kubadilishana taaluma, lakini pia kukutana na ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kumbuka sesheni ya asubuhi haina kiingilio. Sesheni ya pili ni dinner and dance, na hii itaanza kuanzia majira ya saa 12 za jioni. Cha kufurahisha, itakwenda mpaka usiku mnene. Watoto chini ya umri wa miaka 18 watalipa paundi 15 peke yake, na kikundi cha watu wanne ama familia itakayolipia mapema itapata punguzo la asilimia 10. Kwa watakaolipa kwa kuchelewa ama watakaokuja kulipia mlangoni watalipa paundi 35 pekee. Vyakula vya kila aina vitapatikana hapa, lakini pia burudani kede kede ikiwemo live band. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kwenye namba zinazoonekana kwenye skrini yako ama tuandikie kwenye barua pepe inayoonekana hapo kwenye luninga yako. Parking inapatikana, watoto kuanzia miaka 10 kushuka chini ni bure. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, balozi wa Tanzania Uingereza. Wote mnakaribishwa.
Wote pamoja tuzingatie.